Awali wakizungumzia changamoto zinazowakabili wafanyabiashara hao, wameitaka serikali kuzipatia ufumbuzi kwa haraka ili mazingira ya ufanyaji biashara uendane na hadhi ya soko lililopo mjini Njombe.
Madaftari kwenye aliyelipia leseni ya nguo amepanga kabisa. Sisi tumepangwa kule nje. Cha ajabu, madaftari yapo hapo juu yote kwa machinga, peni, penseli, limu. Ye. Jamani, sijui kwa maafisa biashara hili linakuwaje.
Maamuzi yabaki yale ya kwanza kwamba wafanyabiashara wa kule vizimba wasiende kufunga mali huko Rujewa, huko wapi vinakopatikana mali, wajumue hapa kwenye soko kubwa ambazo sisi ndio tunatakiwa tuwalishe wale, tuwape wale, wauze wale kwenye vizimba. Maamuzi yale kwanza yalikuwa sahihi, yalishakaliwa vikao.
Kwa sababu tuna mizigo mikubwa, tutaiweka wapi? Siku 5 ni chache kisheria, kwa sababu na sisi ni Watanzania, sio wakimbizi. Tutakiwa tupewe muda, kana kwamba mnapewa muda miezi 3, mfanye utaratibu, tuandae eneo la kuhamia ndipo tuhame, lakini siku 4 ni chache.
Shuma. Awali wakizungumzia changamoto zinazowakabili wafanyabiashara hao, wametaka serikali kuzipatia ufumbuzi wa haraka ili mazingira ya ufanyaji biashara uendane na hadhi ya soko hilo lililopo mjini Njombe.
Naenda kukutana na madaftari kwenye aliyelipia leseni ya nguo, amepanga kabisa. Sisi tumepangwa kule nje. Cha ajabu, madaftari yapo hapo juu yote kwa machinga, peni, penseli, limu. Ye. Jamani, sijui kwa maafisa biashara hili linakuwaje.
Maamuzi yabaki yale ya kwanza kwamba wafanyabiashara wa kule vizimba wasiende kufunga mali huko Rujewa, huko wapi vinakopatikana mali, wajumue hapa kwenye soko kubwa ambazo sisi ndio tunatakiwa tuwalishe wale, tuwape wale, wauze wale kwenye vizimba. Maamuzi yale kwanza yalikuwa sahihi, yalishakaliwa vikao.
Kwa sababu tuna mizigo mikubwa, tutaiweka wapi? Siku 5 ni chache kisheria, kwa sababu na sisi ni Watanzania, sio wakimbizi. Tutakiwa tupewe muda, kana kwamba mnapewa muda miezi 3, mfanye utaratibu, tuandae eneo la kuhamia ndipo tuhame, lakini siku 4 ni chache.
Shuma.
Sure Mwasanguti ni katibu wa CCM wilaya ya Njombe, ameitaka serikali kumfuta kazi meneja wa soko kuu mjini Njombe baada ya kushindwa kusimamia changamoto anazopewa na wafanyabiashara wa soko hilo ambazo zipo ndani ya uwezo wake, na kusisitiza wafanyabiashara wa soko hilo kuwa na mkataba.
Huwezi kwenda na mameneja mliowatuma mkurugenzi hapa, wanatuletea minong'ono ambayo walitakiwa wazungumze na wafanya biashara. Tutatatua mambo mangapi? Wewe unamtuma meneja anakuja hapa hafanyi kazi. Kwa mfano hawa walipo, mna mikataba nyie, mmepewa mikataba? Wana control number za kumiliki hao? Mnazo? Control number wanatoka hapa wanaenda kupata Hunyani. Hivi unamdai anaamua siende. Hawana mikataba, tunawadai nini? Hivi sasa hivi hawa ni wapangaji wetu. Tunawabania wapi? Tengeneza mikataba.
Mara baada ya kusikiliza kero za wafanyabiashara na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa amechukua hatua ya kumaliza matatizo ambayo wafanyabiashara walikuwa wanalalamikia.
Hizi mali tunazoziona hapa zinauzwa ndani, alafu meneja anakuja anawaambia hawa waruhusiwe tu kuuza kwa watu wanaopita nje. Hasa wa ndani watauzaje? Wananchi wanaenda kumlalamikia meneja, meneja tena naye anakuwa hana majibu. Hiyo serikali tutaenda kwa kweli? Nimehamia Njombe, wananchi wa hili soko wanalalamikia hizo store. Uongo kweli? Kweli. Na majibu tunayopewa ni kwamba inaenda kushughulikiwa. Ni kweli tufike mahala maamuzi yafanyike, na kila mtu akiwa anajiuliza nani wa kufanya maamuzi, na mimi mkuu wa wilaya nije.